This. That is how you change a nation. That is what is called transformation. Nyinyi mnanielewa, my friends? Kuna watu wengine walikuwa wanaota ndoto, walikuwa wanafikiri sisi mzaa tunasema, walikuwa wanafikiri ni karata ya pata potea. But today we are demonstrating house by house, Kenyan by Kenyan, estate by estate, county by county, that we are going to change this country in our lifetime. Mnanielewa marafiki zangu? Mnanielewa? Na ndio mimi nasimama hapa mbele yenu leo as a proud leader of Kenya. Na haya manyumba yote haya ya orofa, nimeketi pale nikauliza vijana, hakuna mtu ametoka Ulaya ama China kuja kutujengea hizi manyumba. Hii manyumba na ghorofa hii mnaona, wale plumbers ni vijana wa Kenya, electricians ni vijana wa Kenya, engineers ni vijana wa Kenya, architects ni vijana wa Kenya, wale masons ni vijana wa Kenya, carpenters ni vijana wa Kenya. Tuwapigie makofi vijana wetu jameni. They are transforming our nation. Tunaelewana ama tuelewani? So we are using our own resources. Na mimi nataka niwaeleze ndugu zangu, hii pesa tumetumia hapa sio pesa tumekopa kutoka nje. Hii pesa tumetumia hapa ni pesa zetu za Wakenya. We are building our nation using our resources, using our talent, using our energy, using our expertise and transforming our nation. That is what we mean by transformation. And I am very clear in my mind that we are going to change Kenya this way. Mimi nataka mjiulize, Mukuru hoye, hii kazi inaendelea, manyumba haya sio Mukuru peke yake inajengwa. Tunajenga hizi manyumba kila sehemu ya Kenya, kila kaunti ya Kenya. Ukienda kwa kila mji, mji mkubwa Kenya, kutoka Kisumu kwenda Migori, kwenda Siaya, Kakamega, Bungoma, Kisii, kule Eldoret, Nakuru, kila sehemu mpaka Funyula, kwenda Mombasa, kwenda Kitui, kwenda Makueni, kwenda Machakos. Hizi manyumba tunajenga kila sehemu ya Kenya bila ya ubaguzi na bila ya kujali ni nani anaishi wapi. That is how we transform a nation called Kenya. Nyinyi mnanielewa marafiki zangu? Sasa mimi nataka tujiulize leo jioni, Wakenya mko? Mimi nataka tujiulize leo jioni, kama tungeanza ujenzi wa manyumba haya miaka 30 iliyopita ama miaka 20 iliyopita ama miaka 10 iliyopita, Kenya ingekuwa imebadilika, haingekuwa imebadilika? Just imagine, I want to ask us ourselves, I want to ask ourselves as Kenyans, if we started this housing program 10, 20, 30 years ago, this nation would be very, very different. Nyinyi mnanielewa, my friends? We would have eradicated all the slums. But I want to tell you, the great people of Kenya, it is never too late to do the right thing. And that is why we have begun. Tumeanza sasa kwa sababu kufanya mambo ya transformation haichelewi. Sisi tumeanza sasa, na mimi nataka niwaeleze kwa mapenzi ya Mungu ya kwamba tukiendelea vile tunaendelea, Kenya hii kwa miaka 5, 6, 10 hamutaweza kurecognize hii Kenya. Kenya is going to change. Nyinyi mnanielewa jameni? Nikiongea na nyinyi saizi, tuko na vijana wengi wanaofanya kazi katika mradi huu wa affordable housing. Tuko na vijana zaidi ya 480,000 wanaofanya kazi katika mpango huu. Tuko na vijana wanaofanya affordable housing, tuko na vijana wanafanya katika masoko yetu, tuko na vijana wanafanya katika mambo ya hostels ya vijana wetu wa university na colleges, na hiyo kazi yote tunafanya tukitumia pesa ya Kenya, akili ya Kenya, rasilimali ya Kenya, vijana wa Kenya, ile professionals ya Kenya, architects, engineers, quantity surveyors, electricians, plumbers, carpenters, masons, all of them Talent from the Republic of Kenya. Sisi, mimi nasimama mbele yenu as a